Ndindi Nyoro, who is the chair of budget. Please review all these things. If possible, reject the finance bill because it harms the common mwananchi. We understand that maybe 50 million shillings will be reduced from bursaries, but now there is some budget that are very useless. For example, First Lady's budget, other budgets that are going to the State House, reduce those budgets and bring them to the common mwananchi. We wish to ask all these leaders, these youth are very genuine, they are very peaceful, and we wish to harmonize. The president, please call all these youth leaders to your office, talk, have some consensus, and their concerns must be heard, Mr. President. You are our person, we come from this region, and we support you so much. But we don't want this country to be on fire because of your rudeness and maybe you are not hearing to the issues of the youth. Mr. President William Samoei Ruto, tulikusupport, sisi kama raia tunakusupport, lakini sikia maneno ya raia, sikia maneno ya vijana. These are the people who are going to lead for tomorrow. And kama hawatakuwa guided very well, they are going to ruin this nation. And we don't want to see this nation being ruined in your hands, Mr. President. Tunakupenda na hatutaki hii maneno ifanyike kwa mkono yako. Na hatutaki sisi kama Wakalenjin tunakusupport na tuko nyuma yako, lakini sikia maneno ya vijana, sikia maneno ya mama mboga, sikia maneno ya hustler, na hii Kenya itakuwa kwa mkono mzuri. Otherwise, asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you. Thank you so much. I am Matthew Kipchirchir. Oh, thank you. Okay, I'm Matthew Kipchirchir. I am in this county. I'm the director YK27. Na jambo ambayo tunasema sisi kama vijana, we are passing a message. This is a message that we are passing because tumesikia tumefinywa sana. So jambo ambalo tunaomba tu waheshimiwa wetu, ni kweli mutapitisha juu tunajua mko na nguvu, lakini the sovereign power iko kwetu sisi kama wananchi. So tunaomba muweze kusikiliza ile malilio yetu, ndiposa hata kama mtapitisha hii finance bill, mjue tunahitaji kazi. Tuko na kama Kipchoge Stadium. Kipchoge Stadium ile nini ya kukimbilia iko tangu wakati ya Kibaki, haijaweza kuwekwa. And juzi tumeona trials zinafanyika sehemu ya Nairobi, na lakini wakimbiaji wanatoka wapi? Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet na Nandi County. Mbona tusijengewe stadium zetu huku upande ya Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu na Nandi na sehemu hii ya Rift Valley hatuna hizo ma stadiums, na sisi ni wakimbiaji. Sasa tunaona bei ya mahindi inaendelea kufinywa, tunaona bei ya maziwa inaendelea kufinywa. So sisi hatuna letu, sisi tunaendelea kuumia kama wakaji wa Bonde la Ufa, kama vijana. Umesikia kuna maneno ya hizo help, tumeendelea kunyanyaswa. So tunaomba ili muweze kuyatilia maanani hayo vitu yote. Mnapofanya hivi, mnapopitia bill, mkumbuke pia kutengeneza factories. Umesikia pale nyumba ile ya Rigathi Gachagua inaenda kutengenezwa ama inaenda kuwa renovated na 600 million na ilitengenezwa na 400 million. So kuna vitu zingine hata kama tutakuwa sycophant ama tukua aje, hatutakubali. Sisi ni watu ya UDA na tuna support UDA na tunajua ile vitu iko kwa UDA, si vitu kenye tumeona kwa finance bill na ile vitu imepangwa. So sisi tunasimama na chama na sisi hatupingi. Tuna hii maneno tunasema ni ile vitu iko kwa chama, ile vitu tuliambiwa, kwa sababu wakati ya kura kulikuwa na ile charter, tulikuwa tunaitwa, tunaenda pale sports club, tunasema tunataka hii, mama mboga akasema yake, kila mtu akasema yake, bodaboda akasema. So everything is now turning opposite. So tunaomba tu ile maneno tulisikizana kama chama ya UDA tufuate hiyo. Asante sana.
Very nice.
Thank you. Very nice. Thank you, thank you, thank you.
Nilisahau kuambia Sudi aache kiburi.
All right, we spoke of this earlier on the back here.